Tamaa ya macho. Luka sura ya 4 mstari wa 5, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote itakuwa yako. Kuna mambo mengi katika dunia hii ambayo kiukweli yanavutia, na shetani huja mbele yetu na kutushawishi kuwa tunaweza kuvimiliki, tunaweza kuyamiliki kama tuna haja navyo sana, lakini ila tumsujudie tu. Na unaweza kusema hapana, sijawahi kujaribiwa kumsujudia shetani na wala siwezi kufanya ujinga huo. Lakini inabidi uelewe kitu. Ukivitafuta vitu vya dunia hii ukavitamani au ukaweka malengo yako yote kwenye vitu hivyo na ukaanza kuishi kwa ajili ya vitu vya dunia hii, maana yake ni hii: unavisujudia vitu hivyo. Kwani inamaanisha nini kumwabudu Mungu? Je, kumpigia magoti? Hapana. Ni pale tukijitoa miili yetu kwake. Ndicho ambacho Paulo alisema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Na Warumi sura ya 6 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo chochote utakachojitoa kwa ajili yake unakiabudu. Na mara nyingi tukiona vitu huwa tunavikimbilia kwa haraka na kuanza kuishi kwa ajili ya vitu hivyo. Hapa tunakuwa tunamsujudia shetani. Na haipingiki kwamba katika dunia hii tunayoishi sasa wapo watu walioingia mikataba na shetani ili kupata vitu kama umaarufu, utajiri, vyeo, ushawishi, nguvu na vitu vinavyofanana na hivyo. Wamekubali waziwazi kuyatoa maisha yao kumsujudia shetani. Ndio maana Yesu anatoa jibu rahisi kabisa kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Lakini sasa mara nyingi shetani huwashawishi watu wengi kuamini kuwa yeye ni Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, shetani anaelezwa kuwa yeye ni nyota ya alfajiri. Nini maana yake sasa? Maana yake ni mwanga mdogo, kiumbe kidogo, chanzo dhaifu cha mwanga. Lucifer huwa anajiweka juu kama yeye ndiyo chanzo cha mwanga, ila ni mwanga bandia. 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 Nyota ya alfajiri katika elimu ya nyota au astronomy ni sayari ya Venus. Ni mng'ao kama mng'ao wa nyota katika mbingu ambao kutoweka baada ya jua kuchomoza tu. Nyota hii inaonekana kuwa na mwanga gizani, ila mwanga halisi ukichomoza, nyota hii hutoweshwa. Lucifer amejiinua kama kiumbe fulani wa mbinguni, lakini kamwe hatoweza kumfikia Mungu halisi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini katika habari hii tunagundua kuwa dunia iko mikononi mwa shetani na anaweza kumpa yeyote atakaye. Katika Yohana sura ya 12 mstari wa 31, Yesu alitambua wazi kuwa shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inamuita Mungu mdogo wa dunia hii. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 kinamuita mkuu wa anga.
Utagundua kuwa Biblia haipingani na madai ya Shetani, na hata Yesu mwenyewe hakukanusha kauli za Shetani, kwa sababu Adamu na Hawa walimpa ufalme huu pale bustanini. Mara tu baada ya kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani, walimsujudia Shetani, sio kwa magoti, bali walifuata maelekezo aliyowapa. Kwa hiyo huu ni ufalme wa wanadamu, ila Shetani anautawala kwa sasa. Lakini wale waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa katika ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 45. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu ni roho yeye uhuisha. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Hivyo ufalme ulikabidhiwa kwa adui na wanadamu, Adamu wa kwanza, na alihitajika mtu Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu kurudisha kwa wanadamu. Na Yesu alifanya hivyo kwa kushinda kifo na mauti. Ni mbinu ya Shetani kukushawishi kuwa maisha ya ulimwengu huu yana raha sana, huku akikufanya uhisi kuwa maisha ya kumtii Mungu hayana raha yoyote. Amefaulu kuwashawishi watu wengi sana kuyafuata mambo ya dunia hii. Shetani ndiye mtawala wa dunia hii, yani lifestyle ya dunia hii, viwango vyake na utajiri pia, na anampa yeyote aliye tayari kusujudu mbele zake. Ila hasara au gharama utakayoipata ni ya milele. Swali: je, unamsujudia Shetani? Au mara ngapi umekisujudia kiumbe hiki?